Karibu mtazamaji wa Choice Sport TV, ni kupitisha katika yale yaliyolindima kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa kufuatia majeraha ya Pacome Zouzoua na Attohoula Kouassi Yao, lakini pia Khalid Aucho umezua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wao matumaini yao yakiwa hafifu kuelekea mchezo wa hatua ya robo fainali ya CAF Champions League ambapo watamenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Mchambuzi nguli wa masuala ya kandanda GEOF Lea amesema majeraha ya Pacome Zouzoua naye Attohoula Kouassi Yao yanampa somo mwalimu Gamondi, kwani wao walikuwa kama muhimili wa timu hiyo. Ukitazamia mechi ya Azam FC iliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kutoka Attohoula Kouassi Yao na Pacome Zouzoua, Young Africans walikuwa na madhaifu katika eneo la ulinzi na katika eneo la kati. Swali la kujiuliza, je, rotation atakayoifanya mwalimu Gamondi kwa kukosekana kwa hao wachezaji itawalipa? Tukumbuke tu miongoni mwa wachezaji nyota na pendwa kwenye kikosi cha Young Africans ni Pacome Zouzoua, Khalid Aucho za tanki, lakini pia Attohoula Kouassi Yao mwenye assist nyingi zaidi akiwa na Young Africans. Unaweza kudrop comment yako kwenye comment section na kutuambia, je, somo alilonalo mwalimu Gamondi ni maamuzi yapi sahihi ya kujibu mtihani huu? Naitwa Ismail Mshana, usisahau kushare, like, subscribe na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo mbalimbali.